Mchezo wa leo hatujacheza vyema. Akitokea hata mtu mmoja akisema kwamba tumecheza vyema, mpige makofi huyo. Yes, lakini hatucheza vizuri. Hata angalia katika mechi nzima, sidhani kama kulikuwa kuna on target, kama sijakosea. Hakuna on target hata
Ilikuwepo moja.
moja. Mpanzu tena ndo kapiga kipa akasave. Sasa timu kama Simba kucheza mechi kubwa za namna hii alafu bila kutengeneza nafasi, bila kucheza kimuunganiko, bado kuna kazi ya ziada. Lakini pia niwaambie washabiki wasifikirie hii Petro Atletico de Luanda ni Lipuli, yaani wasifikirie hivyo, ni timu moja nzuri, timu moja kubwa. Hawa Petro, yes, wamechukua kwanza kombe lao mara 19, wameingia nusu fainali ya CAF kama sio 2019, lakini the same kuna wachezaji tu mmoja mmoja hawa hapa wana mchezo fulani kama wa Ureno fulani, yani pasi za moja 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 tuondoke, unaona.
Kaingia kama mara nne hivi.
Lakini ukija ukiangalia pale katikati kuna mido wao mmoja alikuwa anaitwa Pedro Kayembe. I say mido zetu leo zimepata tabu mno. Mimi nilikuwa kila muda napata walau kumwangalia yule jamaa kila akipata mpira anatulia nini. Lakini ni mechi ambayo tumepoteza, lakini tumepoteza na hatukucheza vyema. Sasa what next ni kwamba tuangalie plan B, tujue nini ambacho kitachokuwepo, kwa sababu haya mashindano ni mbwa mkali kwako. Mbwa mkali kwako, sisi kwetu tumeshindwa kupata matokeo. Sasa hapa ni ukisikia maiti kang'ang'ania sanda, yani hapa ni kulazimisha away kupata ushindi, yani la sivyo kwa sababu kuna wakati Simba ilifuzu kwa kupata pointi 9 tu, ina maana alishinda zote nyumbani, away pote aka concede.
Pige ugaragara.
Sasa hapa tumesha concede tayari, tumesha lose, na katika kundi letu inaonyesha kabisa sisi ni wa mwisho.
Wa mwisho.
Yes, lakini bado mechi ni ya kwanza, tuangalie mechi inayokuja ili tunaweza tukajipanga vema ndugu yangu.
Mzee Saluti, mechi ya tatu mfululizo nyumbani mnakosa matokeo. Kipi ambacho kinatakiwa kuboreshwa, kipi ambacho kinatakiwa kufanya mabadiliko?
Of course mimi naona kuna selection ya kocha kwamba inanivuruga. Kocha anaonekana plan A inakataa. Akijaribu plan B, siku akijaribu plan B ika click, watu wanaimba, watu wanaimba, watu wanaimba, lakini plan B leo imekataa. Kwa hiyo angalie plan A asilimia kubwa, ili tuangalie jinsi ambavyo mambo yatakapokuwa. Kwa hiyo
Kwa mpaka sasa hajapatikana kikosi cha first 11 mpaka sasa unavyoona.
of course yes. Mpaka sasa nadhani first 11 bado hajaipata. Yes. Kwa hiyo ni hivyo, mengine niwaachie viongozi wenyewe ndio wanajua ndugu yangu.
Basi nacheka umesikia malalamiko ya mashabiki wenzako wa Simba Sports Club.
Mimi siwaga sishiki malalamiko mtu kasema fulani. Mimi nina maoni yangu, ndio maana nakuja mwenyewe uwanjani, naangalia mpira, nalipa kiingilio. Kwa hiyo mimi nina mtazamo wangu. Mtazamo wangu nimekwambia leo hatukucheza vizuri. Cha kwanza selection ilikuwa mbovu, lakini goli kakosa Mpanzu yeye na nyavu, unamlaumuje kocha? Morris Abraham yeye na nyavu, unamlaumuje kocha? Mpanzu the same tena kakosa goli, unamlaumuje kocha? Mfumo wa Mourinho anakwambia goli linafungwa na yoyote. Kwa mtu ambaye anajua mpira, goli anafunga yoyote. Kwa hiyo asilimia kubwa mimi nilivyoona ni selection ya kocha ambayo aliweka false 9 ambayo sisi hatujaizoea, ambayo imekuja kutuhukumu walau. Kwa hiyo kwangu ni hivyo ndugu yangu.
Okay, mmesalia na mechi tano mkononi. Ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuweza kupata matokeo bora huko mbeleni?
Of course ndio maana mwanzoni nimesema kwamba walau inatakiwa tuwe pamoja. Tukiparangana tu kidogo tumetoka kwenye mstari, kwa sababu bado ndio mwanzoni. Na kama unavyojua huu ni mpira, mpira unakuwa una hisia fulani, tena hisia kubwa. Kuna mtu anakuja na hisia kubwa na anaweka high expectation kwamba 100% Simba inashinda. Yes, sasa kila mtu unakuta ana mtazamo wake. Kwa mimi what next? Next ni kwamba viongozi sijui management wakae waangalie jinsi gani tunavyocheza. Je, wao wanaridhika? Kama wanaridhika waje watuambie bwana, sisi tunaridhika, nadhani huu mpira utatufikisha sehemu unaotufikisha.
Na atoe sababu kabisa.
Lakini asilimia kubwa bado hii mfumo wa back 3 na kuchezesha false 9 kwangu bado, yani tuna striker watatu alafu hawapati nafasi. Kwangu mimi hiyo hapana ndugu yangu. Sahihi. Yes.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu.